Mbunge wa Jimbo la Kongwa Mheshimiwa Job Ndugai ameonya tabia ya baadhi ya walimu kujenga mahusiano yasiyofaa na wanafunzi na kusema kuwa mamlaka zinapaswa kuchukua hatua kali dhidi yao. Taarifa hii imeandaliwa na mwandishi wetu Alfred Bulaya.
Hayo yamebainishwa na Spika mstaafu wa Bunge la Tanzania na mbunge wa Jimbo la Kongwa Mheshimiwa Job Ndugai wakati akijibu risala ya Chama cha Walimu Tanzania CWT iliyosomwa na katibu wa CWT wilaya ya Kongwa Bi Damari Semango katika mkutano mkuu wa nusu muhula uliofanyika katika ukumbi wa shule ya sekondari Kongwa. Ndugai ameitaka CWT kufuatilia kwa karibu mienendo ya walimu ili kubaini na kuchukua hatua za kukomesha tabia hiyo badala ya kuiachia serikali pekee.
Baadhi ya walimu wachache sana, wachache sana, hasa kwa elimu ya sekondari, wana mahusiano yasiyofaa na watoto. Hili linasikitisha sana, lakini hao wachache lazima tuwamani, lazima tuwaripoti, lazima, hatuna namna. Walimu wa kike hawana shida hiyo hata siku moja, lakini sisi wanaume baadhi yetu wachache sana wana matatizo haya ya mahusiano na watoto, na ninyi wenyewe mashahidi, vitoto vya siku hizi vinaposoma ni vidogo vidogo sana. Sasa kweli jamani, mwalimu, na nyinyi mnajua, mnawajua kabisa mwalimu fulani, mwalimu fulani, mwalimu fulani, ila kwani serikali yenyewe haioni? Lakini si vizuri tukaanza wenyewe ndani ya chama chetu cha walimu, hata kama tunaitana tu ofisini na kuambiana, bwana mwalimu wetu tuna taarifa zako, mwalimu wetu tuna taarifa zako, mwalimu wetu tuna taarifa zako. Ingawaje vitoto vya siku hizi na udogo wao nao kwa sababu ya utandawazi vina knowledge kubwa kuliko mtu aliyekuwa na miaka 25 zamani.
Akijibu hoja hizo, mwenyekiti wa Chama cha Walimu Tanzania CWT wilaya ya Kongwa Mwalimu Majuto Deus amesema kuwa katika kipindi cha miaka miwili na nusu hakuna mwalimu yeyote aliyepoteza ajira yake kutokana na masuala ya kinidhamu na kuwa walimu wilayani Kongwa wanajua majukumu yao.
Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie kwa kipindi cha miaka 2.5 katika wilaya yetu ya Kongwa hatujampoteza mwalimu hata mmoja kwa kosa lolote. Hiyo ni kwa sababu walimu wanajua wajibu wao, lakini na pale ambapo inatokea sitofahamu, chama kimesimama nao mwanzo mpaka mwisho ili kuhakikisha walimu hawa wanapata haki yao na kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo, ndugu viongozi wa ngazi ya matawi, ujumbe ulioelezwa na mgeni rasmi, mfike mwaeleze na walimu wenzenu namna gani ambavyo tunatakiwa kufanya ili kuhakikisha basi tunastawisha pale tulipopandwa.
Wajumbe wa mkutano huo ambao ni walimu na wawakilishi kutoka mahali pa kazi wamechangia hoja mbalimbali na kushauri uongozi wa chama hicho kufuatilia na kutetea maslahi ya wanachama katika maeneo mbalimbali ikiwemo mali za chama, mifuko ya hifadhi ya jamii, bima ya afya pamoja na taasisi za kiuchumi zinazohudumia walimu ikiwemo benki ya mwalimu. Alfred Bulahya, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.